Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kutazama wimbo huu wa Inua Macho Tazama Bwana Yesu alipotundikwa msalabani. Kwa majina naitwa Olengabo Mange Berthold. Mimi ni mseminari wa jimbo la Phoenix, Arizona, na kukaribisha uweze kutafakari nasi katika wimbo huu ambao unatualika tuweze kutazama mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu na ukombozi ambao tulikwenda kupata kupitia msalaba mtakatifu. Basi karibu tuweze kutafakari wote kwa kina kupitia tafakari ya leo ambayo tunaipata katika wimbo huu. Basi chukua muda wako kwa umakini kabisa uweze kutafakari kwa kina, uweze kuangalia ni namna gani Kristu kupitia mateso yake, kifo na ufufuko vimekwenda kukuletea wokovu, na si wewe tu bali sisi sote katika maisha yetu ya hapa duniani, na kama tunavyoelekea huko mbinguni ambako Kristu amekwenda kutudhihirishia kwamba ndiko makao yetu yatakapokuwa. Basi tuweze kujitahidi kila siku kubeba msalaba, lakini pia kutazama msalaba kwa njia ya wokovu. Hivyo basi nikukaribishe tuweze wote kupata wokovu kupitia msalaba wa Kristu Bwana wetu.
Inua macho, tazama Bwana Yesu ametundikwa msalabani. Inua macho, Kuokoka. Yako wewe, kwa ajili yako wewe, mkosefu upate kuokoka. Kavuliwa nguo wakaipigia kura. Yako wewe, wewe mkosefu. Wakamsimanga na kumtukana. Yako wewe, wewe mkosefu. Inua macho, tazama Bwana Yesu ametundikwa msalabani. Inua macho, tazama Bwana Yesu ametundikwa msalabani. Yako wewe, kwa ajili yako wewe, mkosefu upate kuokoka. Yako wewe, kwa ajili yako wewe, mkosefu upate kuokoka. Yako wewe, wewe mkosefu. Kaubeba msalaba begani pake. Yako wewe, wewe mkosefu. Inua macho, tazama Bwana Yesu ametundikwa msalabani. Inua macho, tazama Bwana Yesu ametundikwa msalabani. Yako wewe, kwa ajili yako wewe, mkosefu upate